Rashidi alikuwa ametoka kwenye kipigo, lakini bado moyo wake uliendelea kuendelea kupata matatizo. Alipata kipigo cha wanaume ambao alikuwa hajui ni akina nani, lakini upande wa pili alitaka kufumwa katika apartment za Diana, kisha akakimbia. Lakini baada ya hayo yote, Rashidi akiwa gengeni kwake alifuatwa na mwanaume pale pale mtaani ambaye ni mume wa Diana, kisha akamwambia, chunga, itakupotezea maisha yako. Lakini mwishoni kabisa Rashidi akiwa anatembea tembea mtaani alisikia sauti ikimuita katika maeneo ya chuo. Je, ni nani alikuwa anamuita? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4 ya simulizi ya Utamu wa Muuza Genge. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatusikiliza, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Kama wewe ni mdau wetu wa muda wote, basi usisahau kukomenti pamoja na kulike. Tusonge pamoja. Basi barabara za usiku zilikuwa na upepo mwanana. Muziki wa mbali ulikuwa unasikika kutoka kwenye baa mbalimbali na watu wachache walikuwa wanatembea huku na kule. Rashidi alipita karibu na hosteli moja ya wanafunzi wa chuo, na hapo ndipo aliposikia sauti ikimuita Rashi, kisha akageuka. Ilikuwa ni sauti ya Sandra. Alikuwa amesimama nje ya geti akiwa amevaa nguo nyepesi za usiku. Unaendeleaje? Poa. Sandra akamsogelea. Bado na maumivu? Kidogo tu. Kulikuwa na ukimya mfupi, kisha Sandra akasema, nilikuogopa jana. Kwa nini? Nilizani watakuua. Basi Rashidi akacheka kidogo. Mimi ni mgumu bwana. Sandra hakutabasamu. Alikuwa serious kweli. Kwa nini unaishi hivyo? Swali lile lilimfanya Rashidi anyamaze, kwa sababu hata yeye mwenyewe alianza kujiuliza hilo swali. Sandra akamshika mkono taratibu, njoo twende tukakae sehemu. Na kama kawaida Rashidi alijikuta anafuata tena. Yaani Rashidi akili yake sijui ilikuwaje. Basi walikaa kwenye kibanda kidogo cha kahawa karibu na hosteli ile. Usiku ulikuwa mtulivu. Sandra alikuwa anamtazama Rashidi kwa macho ya tofauti. Mimi nilikuwa nakuchukulia kama mtu wa starehe tu. Acha hizo. Hapana. Jana nilikuona ukiwa chini kabisa. Rashidi akavuta pumzi ndefu. Maisha yanachosha. Yanachosha wakati mwingine. Basi Sandra akasogea karibu na Rashidi. Unaweza kubadilika tafadhali? Rashidi alitabasamu kidogo, kisha akamuuliza, unadhani ni rahisi? Ndiyo, kama ukiamua. Kila kitu kinaendana na wewe mwenyewe, na siku zote katika hatima ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Maneno yale yaliingia moyoni mwa Rashidi kuliko alivyotarajia, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa akiishi bila mtu wa kumwambia ukweli. Watu wengi walimshabikia kwa sababu ya wanawake, lakini hakuna aliyekuwa anafikiria maisha yake ya baadaye. Sandra akaendelea, unajua kwa nini wanawake wengi wanakutafuta? Kwa nini? Hebu nieleze. Kwa sababu unaonekana una upendo ndani yako, lakini pia una ushawishi mkubwa ambapo mwanamke yeyote yule anakutamani, ila umeupoteza. Umepoteza kila kitu. Rashidi alibaki kimya. Hakuwahi kusikia mtu akimweleza hayo yote, na kwa sekunde kadhaa alijikuta akimtazama Sandra tofauti kabisa.
Wakati huo huo, nyumbani kwa Mama Asha, mambo yalikuwa mabaya. Mume wake alikuwa ameanza kuwa mkali sana. Hakutaka hata aondoke peke yake. Usiku ule walikuwa wamekaa sebuleni kimya. Lakini ghafla mwanaume yule akasema, "Naomba uniambie ukweli." Mama Asha akajifanya haelewi. "Ukweli gani tena?" "Yule kijana wa Gegedi pale, unatembea naye? Eh?" Basi Mama Asha moyo wake ukadunda kwa nguvu. "Hapana, usinidanganye. Niambie ukweli." Sauti yake ilikuwa nzito na ya ukali. "Mtaa mzima unaongea. Naomba niambie ukweli." Mama Asha akajikaza. "Hayo ni maneno ya watu tu mume wangu." Lakini mwanaume yule akasimama ghafla kwa hasira. "Asha, mimi sio mjinga. Niambie ukweli. Nataka niambie ukweli." Mama Asha alishtuka. Kwa miaka mingi ya ndoa yao hakuwahi kumuona akiwa na hasira kiasi kile. "Unataka kuniumbua na yule mtoto? Eh? Nakuuliza, mtoto mdogo kama yule anakupa nini wewe? Anakupa kitu gani? Nakupa fedha, nakupa maisha, nakupa upendo, kila kitu unachokitaka mundani nakupa. Leo unanilipa haya? Na kwa nini nisikie mtaani? Eh? Kwa nini wakusingizie wewe? Haya maneno sijaanza kusikia leo wala jana. Ni mara nyingi tu nimekuwa nikija hapa, kuna hali ya utofauti na usikia na nauona. Asha, nataka niambie kweli. Asha, mimi sio mjinga ujue. Ukweli umeweka mtu huru. Nakwambia ukweli, utanichukia maisha yako yote. Hutapenda nitakachoenda kukifanya. Basi baada ya kusema hivyo, akaondoka moja kwa moja kwenda chumbani kwake. Basi Mama Asha alibaki sebuleni akiwa anatetemeka, na kwa mara ya kwanza alianza kuogopa kweli. Siku iliyofuata Rashidi aliamua kutokufungua genge. Alikaa chumbani kwake muda mrefu akiwaza. Alikuwa amechoshwa na hofu, lakini pia alikuwa amechoshwa na maisha yale. Kodi, madeni, kujificha, kupigwa na kutokuwa na mtu wa kweli pembeni yake. Akiwa bado amekaa pale, mlango wake uligongwa. Aliposimama kufungua, alishtuka. Ilikuwa ni Neema. Walitazamana kwa sekunde kadhaa. Neema alikuwa amevaa kawaida sana, lakini bado alionekana mzuri. Uso wake ulikuwa na huzuni. "Naweza kuingia tafadhali?" Rashidi akatikisa kichwa. "Aha, karibu tu." Neema akaingia ndani taratibu. Chumba kilikuwa kimya. Kwa muda hakuna aliongea. Kisha Neema akamwangalia usoni. "Pole kwa yaliyokukuta. Kwani umesikia? Mtaa mzima umejaa habari zako. Kwa nini nisisikie?" Basi kulikuwa na ukimya mfupi tena. Neema akaendelea. "Rashidi, kwa nini unajaribu?" Swali hilo lilimchoma sana, tena lilimchoma moja kwa moja Rashidi. "Mimi sijaribu." "Una uhakika?" Macho yao yakakutana, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu Rashidi alishindwa kujitetea. Neema akavuta pumzi ndefu. "Mimi nilikupenda, tena nilikupenda kweli. Nilikupenda kutoka vilindi vya moyo wangu. Nilikupa nafasi, nilikuthamini kadri ya uwezo wangu. Nilikuwa tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa." Kauli ile ilimfanya moyo wa Rashidi ubane ghafla. Lakini kabla hajazungumza, Neema akaendelea. "Lakini siwezi kushindana na wanawake wote wa dunia." Macho yake yakaanza kujaa machozi.
Nilikuwa natamani uwe mtu wa tofauti. Tazama leo unayonilipa. Upendo wangu umekuwa adhabu. Upendo wangu umekuwa mateso. Tazama ninavyoteseka. Kila siku wewe, kila siku wewe. Kwa nini huoni thamani yangu Rashidi? Kwa nini hujui upendo naokupa? Baada ya kusema hivyo akasimama, na kabla Rashidi hajamzuia, Neema akatoka nje. Mlango ukafungwa taratibu na Rashidi akabaki peke yake ndani ya chumba chake. Baada ya Neema kuondoka, chumba cha Rashidi kilibaki kimya sana. Sauti ya hatua zake zilivyokuwa zikiondoka nje ya nyumba ile zilikuwa bado zinamsikika kichwani mwake. Alibaki amesimama karibu na mlango kwa sekunde kadhaa, huku mkono wake ukiwa bado kwenye kitasa. Moyo wake ulikuwa mzito. Hakujua kwa nini maneno ya Neema yalimuumiza zaidi kuliko vitisho vya wanaume za watu. Labda kwa sababu Neema alikuwa mmoja wa watu wachache waliompenda bila kutaka kitu. Hakutaka pesa, hakutaka starehe, hakutaka sifa. Alimtaka yeye tu, na sasa alikuwa anampoteza. Rashidi akarudi kukaa kitandani polepole, akashika kichwa. Kwa mara ya kwanza maisha yake yalionekana wazi mbele yake kama filamu. Kila siku ilikuwa wanawake, kila usiku ilikuwa siri, kila wiki ilikuwa matatizo mapya. Lakini mwisho wake ulikuwa ni nini? Swali hilo lilianza kumtesa sana, lakini kabla hajapata jibu, simu yake iliita. Alipoangalia kwenye skrini, alifumba macho kwa uchovu. Ilikuwa Mama Asha. Kwa sekunde kadhaa hakutaka kupokea, lakini mwisho akapokea. Halo, mbona umekaa kimya siku hizi? Sauti yake ilikuwa ya chini na yenye huzuni. Nimekuwa bize. Au umeamua kunikimbia? Rashidi akavuta pumzi ndefu. Hapana, mambo yamekuwa magumu. Yamekuwa magumu Asha. Mama Asha akanyamaza kidogo, kisha akasema, mume wangu amenifuatilia sana. Nilijua tu hilo, lakini nataka kukuona. Rashidi akakaa kimya kidogo. Ndani yake kulikuwa na vita, vita vya sehemu tofauti tofauti. Moja ilikuwa ya moyo wake, ilitaka kuachana na maisha yale, lakini sehemu nyingine ilikuwa bado anavutiwa mno na Mama Asha, mwendo wake, shepu yake, kiuno chake. Kitandani kwenye mechi alikuwa anavurugwa. Mimi sijui kama ni salama, Mama Asha akasema kwa sauti ya taratibu. Naogopa kukupoteza. Kauli ile ilimchanganya Rashidi kabisa, kwa sababu alijua huyo mwanamke alikuwa tayari ana ndoa yake, lakini bado alikuwa anamshikilia yeye. Na hapo ndipo Rashidi akaanza kuona jinsi tamaa na hisia zilivyokuwa zinaharibu maisha ya watu wengi. Jioni hiyo aliamua kwenda baharini peke yake. Alikaa kwenye mchanga akitazama mawimbi yakigonga kwenye fukwe taratibu. Watoto walikuwa wanacheza mbali, wapenzi walikuwa wanatembea pembezoni mwa maji, na yeye alikuwa pale akijaribu kutafuta amani ambayo hakuwa nayo kwa muda mrefu. Simu yake ilikuwa inaingia mara kwa mara. Sandra, Diana, Mama Asha, lakini hakutaka kuongea na mtu yeyote siku ile. Alihitaji akili yake iweze kutulia kwanza. Wakati akiwa bado amekaa pale, sauti ya mtu ilimshtua. Kumbe upo huku? Aligeuka. Ilikuwa Sandra. Rashidi akashangaa sana. Umejuaje nipo hapa? Sandra akakaa pembeni yake. Wewe ukipotea, sehemu za kwanza kufikiria ni bichi au baa.
Basi walijikuta wakitabasamu. Kulikuwa na ukimya mzuri kati yao. Tofauti na wanawake wengine, Sandra alikuwa anamfanya Rashidi ajisikie kawaida. Hakukuwa na pressure, hakukuwa na drama nyingi. Sandra akamwangalia. Leo unaonekana mwenye mawazo sana. Nimechoka Sandra. Umechoka na nini Rashidi? Kila kitu nimekichoka. Sandra akatikisa kichwa polepole. Mimi nilijua ndani yako kuna mtu anayeteseka. Rashidi akatabasamu kwa uchungu. Watu wote mtaani wanafikiri mimi naishi maisha mazuri, na hilo si kweli. Rashidi akatazama bahari. Wanawake wengi sio furaha. Sandra hakusema kitu, alimsikiliza tu. Na kwa mara nyingine Rashidi akaanza kufunguka zaidi kuliko kawaida. Usiku ulivyokuwa unaingia taratibu, Rashidi akamweleza Sandra mambo mengi mno juu ya maisha yake, juu ya mateso yake, namna ambavyo amekuwa akiumizwa, akiteseka, namna alivyoanza kupoteza mwelekeo, namna alivyoanza kuona wanawake kama sehemu ya kukimbia matatizo, na namna kila siku alivyozidi kuzama zaidi. Sandra alikuwa kimya. Mwishowe akasema, unajua tatizo lako ni nini? Embo niambie ni nini? Hujawahi kujipenda. Rashidi akamwangalia. Sijawahi kujipenda? Ndiyo. Unatafuta kuthaminiwa kwa wanawake kwa sababu ndani yako unahisi huna thamani. Kauli ile ilimchoma moja kwa moja. Tangu akiwa mdogo alikuwa anakosa mtu wa kumwambia anaweza kuwa bora. Alikulia kwenye mazingira ya kukataliwa, na alipogundua wanawake wanamkubali akajikuta anaishi kwa ajili ya hiyo attention. Sandra akaendelea, lakini mwisho wake unajiumiza wewe mwenyewe. Rashidi akabaki kimya. Alihisi kama mtu alikuwa anasoma maisha yake ya ndani, na hilo lilimtisha kidogo. Wakati huo huo, nyumbani kwa Diana hali ilikuwa mbaya. Mume wake alikuwa ameanza kufuatilia kila kitu. Usiku ule alikuwa amekaa sebuleni huku akinywa pombe na kumtizama Diana kwa macho ya mashaka. Wewe umebadilika. Diana akajifanya yupo bize na simu yake. Kwa nini unasema hivyo? Hata kunigusa hutaki siku hizi. Diana hakujibu. Mwanaume yule akaendelea, kuna huyo kijana. Diana moyo wake ukadunda. Kijana gani tena? Nimemuona jinsi anavyokutazama. Nimewahi kuona jinsi unavyokuwa naye karibu. Basi kulikuwa na ukimya mzito. Kisha mwanaume yule akasema, ukiniumbua na huyo mtoto, ukanizalilisha na huyo mtoto, nikajua na kuapia sitamuacha. Diana hakulala vizuri usiku ule. Alianza kuogopa kweli kwa ajili ya Rashidi, kwa sababu alimjua mume wake, tena alimjua vizuri tu. Alikuwa mtu mwenye hasira kali na angeweza kufanya kitu chochote kile. Siku iliyofuata Rashidi alifungua genge lake kama kawaida, lakini ndani yake alikuwa tofauti. Hata wateja waligundua. Muuza genge, leo mbona umetulia sana? Anaumwa huyo? Watu walicheka, lakini Rashidi hakutaka masiala mengi. Alikuwa bize na mawazo yake, alikuwa bize na genge lake. Na wakati huo huo macho yake yalikuwa yanamtafuta Neema bila yeye kujua, lakini Neema hakuonekana. Hakika hilo lilimuumiza sana zaidi na zaidi. Kibo alipofika pale akamwangalia kwa makini. Leo umebadilika ndugu yangu. Kwa sababu nimechoka.
Kibo akakaa pembeni yake. Basi badilika kweli Rashidi. Rafiki yangu, badilika, onyesha msimamo. Rashidi alivuta pumzi ndefu. Sijui nianzie wapi. Kibo akamwangalia kwa macho ya serious. Anzia kuacha wake za watu. Wote wakacheka kidogo, lakini nyuma ya kicheko kile kulikuwa na ukweli mzito. Mchana ulivyofika, gari moja lilisimama mbele ya genge. Rashidi alipoangalia vizuri, moyo wake ulishtuka. Ilikuwa gari ya Diana, lakini safari hii Diana alikuwa peke yake. Aliteremka akiwa amevaa miwani mikubwa na gauni refu. Watu wote wa mtaani wakaanza kumwangalia. Da, Muuza genge ana wanawake wa mjini jamani. Yaani ana wanawake wa bei ya juu kabisa. Rashidi alihisi pressure. Unafanya nini huko? Unafanya nini huko? Diana akamwangalia moja kwa moja. Nahitaji kuongea na wewe. Si ungepiga simu? Ni muhimu. Sauti yake ilikuwa serious. Rashidi akamwambia Beka ashike genge, kisha akaingia kwenye gari. Walipoondoka kidogo kutoka mtaani, Diana akasimamisha gari pembeni. Mume wangu anajua kuhusu sisi. Rashidi moyo wake ukadunda kwa nguvu. Una uhakika? Ndiyo. Kiasi gani? Diana akamwangalia kwa huzuni. Anataka kukufanyia kitu kibaya. Kulikuwa na ukimya mzito ndani ya lile gari. Rashidi akavuta pumzi ndefu. Mimi nimechoka kukimbia, ndiyo maana nimekuja. Kwa nini? Kwa sababu sitaki uumie. Aliona hofu ya kweli kwenye macho ya Diana, na hiyo ilimfanya atambue ukweli kuwa mambo yalikuwa makubwa kuliko alivyodhani. Diana akamshika mkono wake. Rashidi, tafadhali ondoka kwenye haya maisha. Maneno yale yalibaki yakizunguka kichwani mwa Rashidi, kwa sababu yalikuwa yanatoka kwa mwanamke ambaye mwenyewe alikuwa sehemu ya matatizo hayo. Na hapo ndipo Rashidi akaanza kuona wazi maisha aliyokuwa anaishi hayakuwa tena starehe, yalikuwa anaharibu kila mtu aliyekuwa karibu naye. Na kama asingebadilika mapema, siku moja angeweza kupoteza kila kitu. Basi baada ya mazungumzo yale mazito ndani ya ile gari la Diana, Rashidi alikaa kimya kwa muda mrefu. Hakukuwa na muziki, hakukuwa na utani. Kulikuwa na sauti ya AC ikivuma taratibu ndani ya gari, huku macho ya Diana yakimtizama kwa huzuni. Rashidi aliona hofu ya kweli kutoka kwa mwanamke aliyekuwa anaonekana mwenye kujiamini siku zote. Rashidi, naomba unisikilize vizuri. Rashidi akageuka kumtazama. Mume wangu sio mtu mzuri. Anapokuwa na hasira ni hatari. Diana akaendelea. Na sasa anaamini kabisa kuna kitu kinaendelea kati yetu. Diana akafumba macho kwa sekunde chache. Ndiyo, lakini nilikuwa sijawahi kumuona akiwa hivi. Moyo wa Rashidi ukaanza kuwa mzito. Siku nyingi alikuwa anachukulia kila kitu kama mchezo wa kawaida, lakini sasa watu walikuwa wanaumia kwa sababu yake. Ndoa zilikuwa zinatikisika, vita vilikuwa vinaanza, na yeye alikuwa katikati ya kila kitu. Unataka nifanye nini? Diana akamshika mkono. Potea kidogo. Nipotee? Ndiyo. Acha kunitafuta, acha hata kuonekana karibu nami. Na wewe? Mimi nitakuwa sawa. Lakini macho yake yalikuwa yanaonyesha wazi kuwa hakuwa sawa kabisa. Walirudi mpaka karibu na mtaa kwa Buda.
Kabla Rashidi hajashuka, Diana alimwangalia kwa muda mrefu. Kuna kitu nataka nikwambie. Nini? Wewe sio mtu mbaya Rashidi. Kisha akamkumbatia na kumkisi. Kauli ile ilimchanganya sana. Mbona maisha yangu yanaonekana mabaya? Kwa sababu unapoteza moyo wako kwenye vitu vya muda mfupi. Rashidi alibaki kimya. Diana akaendelea. Mwanamke anaweza kukufanya ujisikie vizuri kwa muda, lakini hawezi kuwa maisha yako yote. Baada ya kusema hivyo akamgusa shavuni, kisha akaondoka. Rashidi alibaki amesimama pembeni ya barabara akitizama gari lile likiondoka, na kwa mara nyingine moyo wake ukaanza kuwa mzito. Aliporudi gengeni, hali ilikuwa tofauti. Beka alikuwa anauza huku akiwa na pressure. Mzee, kuna watu walikuja tena hapa. Rashidi akashtuka. Watu gani tena hao? Wale wale wanaume wakubwa. Mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio. Walitaka nini? Walikuwa wanakuulizia wewe. Kibo aliyekuwa amekaa pembeni akaingilia. Mimi nilikwambia. Tazama, mambo yanazidi kuwa mabaya. Eh? Haya maisha mpaka lini? Rashidi akakaa kwenye kigoda huku akishika kichwa chake. Jioni ile wakati anafunga genge, alimuona Neema kwa mbali. Alikuwa anatembea na rafiki zake, mmojawapo akiwepo Linda, wakitoka upande wa kituo cha daradara. Moyo wa Rashidi ukadunda. Bila kufikiria sana, akamuita Neema. Neema alisimama, lakini hakurudi nyuma. Rashidi akasogea karibu. Naweza kuongea na wewe tafadhali? Linda akamtazama Neema, kisha akaondoka kidogo kuwapa nafasi. Kulikuwa na ukimya wa sekunde kadhaa. Neema hakumtazama usoni. Unaendeleaje? Poa. Na wewe? Najitahidi kidogo afadhali. Macho ya Rashidi yalikuwa yanamwangalia kwa makini. Alikuwa amemmisi sana kuliko alivyotaka kukubali. Neema, Pole kwa yote. Yote gani? Maana yako mengi. Kauli ile ilimuumiza sana Rashidi. Mimi sikutaka kukuumiza, lakini uliniumiza. Neema akaendelea. Unajua kila kitu ni kibaya zaidi. Nini? Mimi bado nakupenda. Sijui kwa nini siwezi kukuacha Rashidi. Moyo wa Rashidi ukabana ghafla. Lakini kabla hajazungumza, Neema akaongeza. Na ndiyo maana lazima nijitenge na wewe. Baada ya kusema hivyo akaondoka haraka. Rashidi alibaki amesimama pale barabarani akiwa anamtazama. Na kwa mara nyingine alihisi kitu kinavunjika ndani yake. Usiku huo hakwenda baa. Hakutafuta mwanamke. Hakutaka hata kushika simu yake. Alikaa peke yake chumbani akiwa amezima taa. Kila kitu kilikuwa kinarudi kichwani. Neema, Diana, Mama Asha, Sandra, Kibo na maisha yake yote ya nyuma. Akaanza kujiuliza, kama wanawake wote hawa wanaondoka, mimi nitabaki na nini? Swali hilo lilimfanya anyamaze kabisa, kwa sababu jibu lilikuwa rahisi. Hakuna. Alikuwa hana nyumba, hana kazi yenye mwelekeo, hana akiba, hana familia, hana marafiki wa kweli, kwani walikuwa wachache sana. Na hapo ndipo walipoanza kuona jinsi alivyojenga maisha yake juu ya vitu vya muda mfupi. Siku iliyofuata asubuhi mapema, Rashidi aliamka na kuamua kufanya kitu tofauti. Alifungua genge mapema sana. Akapanga matunda vizuri. Akafanya kazi kimya kimya, bila masiara mengi. Wateja walishangaa. Muuza genge, mbona leo upo kimya? Unaumwa nini? Rashidi alikuwa bize na kazi zake. Baada ya muda mrefu, alijisikia kama alikuwa anajaribu kurudisha maisha yake kwenye mstari. Kibo alipofika alimwangalia kwa mshangao. Leo umebadilika kweli rafiki yangu. Rashidi akatabasamu kidogo. Labda nimechoka kuishi kijinga jinga. Kibo akacheka. Usije ukarudi nyuma kesho, kwa sababu tengeneza leo kwa manufaa ya kesho. Basi ndani ya Rashidi kulikuwa na kitu kilikuwa kinaanza kubadilika taratibu. Tatizo ni kwamba maisha hayakuwa tayari kumwacha kirahisi. Mchana ulipofika, Mama Asha alifika pale gengeni. Tena ghafla alikuwa amevaa miwani na kuonekana mwenye pressure. Naweza kuongea na wewe? Eh? Rashidi alishtuka. Hapa hapa? Ndiyo, ni muhimu. Wakaenda pembeni kidogo. Mama Asha alikuwa anatetemeka. Mume wangu amenipiga jana. Rashidi akashtuka vibaya mno. Kisa gani? Anasema nina mwanaume. Moyo wa Rashidi ukauma ghafla. Kwa mara ya kwanza alianza kuona madhara ya moja kwa moja ya matendo yao. Na anajua kwamba natoka na wewe. Pole. Itakuwaje? Mama Asha macho yake yakaanza kujaa machozi. Niharibu maisha yangu Rashidi. Kauli ile ilimfanya anyamaze, kwa sababu hata yeye alikuwa anajiona hivyo. Mama Asha akaendelea, naogopa ndoa yangu itavunjika. Rashidi akavuta pumzi ndefu. Asha, labda tuachane. Tuachane? Mama Asha akamwangalia kwa mshangao. Una maana gani? Haya mambo yamezidi. Mimi nimeyachoka. Mama Asha akaanza kulia taratibu. Mimi nakupenda, nakupenda kweli. Rashidi alihisi maumivu ndani yake, lakini alijua walikuwa wamefika mwisho wa njia, kwa sababu kila walipoendelea ndivyo mambo yalizidi kuwa mabaya na walizidi kuharibu. Mama Asha akaondoka akiwa analia, na Rashidi alibaki amesimama pale, huku watu wa mtaani wakimtazama kwa mbali, ambao waliokuwa pale gengeni. Jioni ile mvua kubwa ilianza kunyesha, mtaa mzima ulikuwa umejaa maji. Rashidi alikuwa anafunga genge lake huku akiwa na mawazo mengi. Ghafla simu yake iliita, namba ilikuwa ngeni. Halo? Kulikuwa na ukimya wa sekunde chache, kisha sauti nzito ya mwanaume ikasikika. Wewe ndio Rashidi? Moyo wake ukadunda. Ndiyo. Kama unajipenda, kaa mbali na wake za watu. Simu ikakatwa. Rashidi akabaki akiwa ameshika simu huku mvua ikimlowesha, na kwa mara nyingine hofu ikarudi ndani yake. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri ya Utamu wa Muuza Genge. Sasa tunaelekea tamati. Tumebakiwa na sehemu ya mwisho, sehemu ya 6. Nini hatima ya maisha ya Rashidi? Mambo yameshaanza kuwa mengi na sasa vitisho vinazidi. Katika sehemu ya 6 tutapata hatima ya muuza genge na wanawake wote. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.